Chibu Dangote Diamond Platnumz anaonekana kutokuwa na mpango kabisa wa kutupumzisha, wakati sisi tunaendelea kuenjoy na vibe la 4 bwana First of All mle ndani, basi yeye pia amekuwa akiendelea kufanya vitu tofauti tofauti tu, lakini pia hili ambalo amekuja nalo siku hii ya leo, mimi nitatamani pia kuona maoni yako mtazamaji ambaye unaitizama GOSSIP Gossip Unlock, sehemu yoyote ambapo unaitizamia saa hii, unaweza pia kuzungumza na mimi ukamshauri pia kama umependezewa na kitu ambacho amekifanya mtoto wa Bi Sandra, basi unaweza pia kuniandikia maoni yako hapo down na ukaniambia pia unampa pongezi kwa hiki ambacho amekifanya, lakini kama kimekuboa pia unaweza ukashare na mimi maoni yako. Unajua Diamond amekuwa na tabia fulani hivi ujamaa za kubadilisha mionekano yake. Juzi kati nafikiri tulishangazwa na staili yake mpya ya kuachia mindevu, mijidevu fulani hivi ya kwenda, ikapelekea mpaka kuna raia wakasema ameamua tu kumwonyesha Hamisa Mobetto kwamba usizani kuwa na mzee baba Rick Ross ndo ananikomoa eti kwa sababu anamiliki mindevu mingi. Mimi mwenyewe nina midevu yangu, sema nimetulia tu. Na ilikuwa ni ngumu kwa watu wengi kufahamu kama eti Diamond Platnumz amewahi kumiliki mijindevu ambayo alikuja kutuonyesha hapa mbele. Though pia ni muonekano ambao ulimpendeza. Yeye pia ni moja kati ya wale watu ambao wanajiitaga mnajiitaje nyinyi, mnajiita enga, wanajiita enga, yani nguo yote ukitia kwako inakubali tu. Si unajua enga ina tabia fulani hivi, ukiweka nguo yoyote pale lazima ikubali. So wako washikaji wanajiitaga hivyo, lakini Chibu pia ni mmoja kati ya hawa ambao ni enga pia, yani vitu vingi wakiviweka kwenye vitu vingi wakiviweka kwenye miili yao vinakubali, japokuwa kwenye pensi pale kuna kwa maoni mengi sana, hoto tu miguu we Chibu. Sasa ukiachana na hizi mambo zote ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya, as you know, pia baada ya EP yake kutoka, yani 4, inaitwa First of All au vipi? Tumeona amekuja na style tofauti tofauti, ubunifu umekuwa mwingi, na tumeona kuna video clip ambazo amekuwa akiziposti akicheza nyimbo yake, anafanya ubunifu wa kila aina. Lakini this time around pia kwa sababu yeye anapenda kuzungumziwa sana, amekuja na hii hapa. Ushawahi waza eti kuna siku Chibu atakuwa amenyoa kipara? Lakini this time around mtoto wa Bi Sandra ameachana na zile dread, ameachana na vile viduku ambavyo tulikuwa tunavifahamu na tulikuwa tunavifagilia kiukweli. Mimi nimeona washikaji wengi sana mtaani ambao nafikiri wamemuiga sana Chibu kupitia zile viduku ambazo alikuwa akizifanya. Nakumbuka kuna kiduku fulani ambacho Chibu alikuwa amekitengeneza time fulani hivi, ile time inatoka bado mle ndani alikuwa amemshirikisha Harmonize akiwepo na yeye. Pia kwenye ngoma yake inaitwa Je Utanipenda, alikuwa na viduku vyake vile vimesimama. Washikaji wengi sana mtaani walijikuta kina Chibu kwa kutengeneza zile style za nywele. That's why pia nimekuwa naona Diamond Platnumz amekuwa ni balozi mzuri sana especially kwenye mionekano ya kimwili, lakini pia kimavazi. Vitu vingi amekuwa akivianzisha, watu wengi wanaiga mapigo yake mengi watu walikuwa wanakifanya. Unakumbuka zile single button ambazo alizianzisha. Sasa hivi Chibu amekuja na staili mpya ya kupiga upara. Yaani kama unatamani vitu vingi ambavyo anavifanya Diamond Platnumz this time around, basi inabidi uige kupiga pala hili. Mshikaji wetu bwana brother kaka amenyoa dongo. Bwana, kuna time pia kupitia TikTok alijisnap na akawa amepost video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa na upara, lakini ile ilikuwa ni editing. Sasa hivi amefanya kweli, kapiga zungu mzee baba. Na pia kupitia press ya maoni hapo down, unazungumziaje muonekano mpya huu wa Diamond Platnumz ambao amekuja nao sasa hivi? Sasa si mnaiga mabrichi na vitu vingine, yeye ameamua kuja na pala, bonge moja la pala. Lakini mi kwa upande wangu mtazamaji, naona kama kitu imekaa hivi au vipi? Sasa nisije kuonekana kama natetea au naongea sana. Wewe pia unaweza kuzungumza na mimi kupitia press moja hapo down ya maoni imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Unaweza kuniambia kuhusiana na muonekano mpya ambao yuko nao Chibu Dangote mtoto wa Bi Sandra sasa hivi hapo chini kupitia Gossip Unlock, yani GOSSIP. Mimi na enjoy kwa sababu sina jiras kabisa na vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz as usual. Pia nafikiri kwako itakuwa hivyo hivyo. Bas kama utakuwa haupendezewi na hizi mambo, inawezekana pia ukawa ni timu fulani upande wa pili pale, japokuwa si mbaya au vipi. Unaweza kuambia kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Unadhani ni sahihi yeye kuamua kunyoa pala sasa hivi kwa muziki ambao anaufanya? Lakini kidunia pia nafikiri ina support au vipi? Mimi nafikiri kidunia ina support kwa sababu ukinyoa pala bwana, ni mionekano tu, tuna change, watu wasikuzoee sana. Yaani Chibu ni kama Biashara tu, biashara kila siku na brand, yani leo itaonekana hivi, kesho itaonekana hivi, kwa ajili ya kupata wateja wapya, lakini pia wateja wale wa mwanzo wasiboreke na muonekano wako ule ambao ulikuwa umeuzoea, au vipi mtazamaji? Nafikiri hapa nitakuwa nimeeleweka kwa time fulani hivi. Sasa nikwambie, endelea kuitazama Gossip Unlock kutokea kwetu TZA Tanzania. Mimi wananitaga Samba, always I just telling you, na kuja tena hapo.